Nataka nikupe sugarcane ama nikupe banana, you know, the guy from Tanzania, Wise, is my good friend, eh? So akaingia studio akachapa hizo verses and I'm very grateful to Wise and to God at large kwa sababu it's a successful project.
Okay.
In the last 11 hours imesurpass 100,000 views from my YouTube studio, and na hiyo ni lyrical video.
Wow.
Official video hata bado hatuja shoot, but we hope for the best.
How are you balancing parenting na work? Because right now tunajua you have a kid and you also have your own job. How are you balancing?
Si una balance tu, si una set time. Ni kama timetable msee akiwa shule. Si kuna subjects mingi, kuna science, kuna CRE, but kuna timetable. Kuna ile time utadunga CRE, kuna ile time utadunga science.
Okay.
Na kuna ile time utafanya preps na uende ulale. So it's about tu kujipanga.
Is it challenging?
Mimi naona kila kitu kiko sawa.
And Pluto, mbona ukafungulia mtoi account ya Instagram and where yani amepita hadi Trudy.
Less than 6 hours for 10K.
Less than mpaka Trudy amepitwa na mtoi Pluto. How is the feeling seeing like unafungua account hivi ha mtoi asha?
So hivi actually thank you for the more than 20,000 followers for Baby Zoe. Ni ile hatukufungua any other isipokuwa Instagram. Je, pia kumanage zozote pia ingekuwa ni ngori kidogo. So working with one iko tu poa. Ni ile tu kumcreatia tu ile presence, una understand?
Yeah.
And you know saizi the world, each and every person is going online, si ndio? Nyinyi hapa hivi nyinyi wote mko wera. Eh? We are so many bloggers here, unaona? So mbona kama msee unaweza mplantia seed akiwa myoung, eh?
Yeah.
Ndio ile time atafika like age yetu manze hata have ku struggle from a start. At least atakuwa ashaanziwa, so yeah, have to continue.
I was listening to one of the morning shows in a radio station nikiwa kwa matatu nikienda town, and someone commented akasema it is not wise to open an account for an unborn or mtoto mdogo mwenye hajaelewa what is.
Yeah. Sasa si huyo ni yeye sasa. Unajua kila msee kuna venye anafikiria. Unajua when the child comes of age, na umpatie logins zake ama nini. Sasa si ndio atajua venye atafanya nayo. Akiamua ni kuideactivate your time. Na akiweza kuwa mkubwa aseme, si wewe ungeniweka kwa. Let me ask you a question, eh? Let me give you an example with some of my friends, eh? The likes of akina Size 8 and DJ Mo. You saw the child being the brand ambassador for diapers and vitu kama hizo, si ndio?
Yeah, seems like
What if that child was never brought kwa your presence? Maybe it was a multi-million deal that you never know that, you understand?
yeah.
So what I'm trying to say ni, you just give life a shot sometimes. You don't know what is going to happen tomorrow. Hizi vitu za wasee ati oh, ukileta nini mtu hiyo on public ati oh, unajua kila msee ako na mila na desturi zake. Zinasema labda usifanye hivi na hivi na hivi. Sasa si mtu anafuata zake. Unajua ukiweza sema ni kufuata advice ya kila msee hakuna kitu unaweza fanya. You guys know about the story ya wale wasee wawili walikuwa na punda, bibi na bwana wako na punda. Yani punda iko mbele wao wako nyuma. Wakipatana na msee wa kwanza, unauliza kwa ni wapumbavu aje? Yaani punda inatembea na nyinyi bado mnatembea na inaweza wabeba. Si wakapanda.
Yeah.
Wakapatana na msee mwingine wakauliza, kwani hamna kichwa mzuri? Si mnachokesha punda? So ikabidi mzee ameshuka akaacha mama wapi?
Kwa punda.
Sasa kuendelea endelea wakapatana tena na msee mwingine. Kauliza mbona unabeba ujinga? Tena akashuka, then punda ikarudi venye ilikuwa. Sasa unaona kila msee ako na opinion yake.
Yeah, true.
So ukisema ni kufuata, wewe fuata chenye unataka.
Nataka.
Life is short.
So should we say that you're looking at your kid as a brand way, in a brand way?
No, my kid is my kid. Eh? He's a kid. I'm not looking in a business or anything. Mimi nimejipanga sawa sawa kulea mtoto. Whether any deals comes or they do not come, I'm good to go.
Immediately you introduced your kid pale ukapost kwa amepata mtoi, there is someone who alipost akasema anataka kuofa pesa ya uende ufanye DNA. Ufanye DNA kama mtoi ni wako, and I guess you know, yes.
Na ni Kibe. Nĩngwĩra Kibe atĩrĩrĩ na ngũmwĩra na Gĩkũyũ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ. Ambe athiĩ anyue rwenji nĩgetha oke twaranĩrie. Na tondũ athiĩ na mbere ũguo ngũmwĩta rĩngĩ anyue rwenji na ndĩmũtire. Twĩ hamwe? Nĩ ekũnyita ũrĩa ndĩrauga. Okorwo ndatirirwo wega nĩ baba wake mũnyinyi rĩ, no I can offer nduĩke baba wake mũnyinyi. Mũgĩkũyũ wothe ũrĩa ũnyuĩte rwenji nĩoĩ kĩrĩa ndĩrauga.
Na niĩ ndigũtinda ngĩaria cia kibe. Nĩanogetie akili.
Kwa kuweka Kiswahili tufafanulia tu mafans wa Kiswahili.
Hiyo siwezi. Kama hujaelewa hiyo huwezi elewa. Hiyo achana nayo.
Swali, eh? Congratulations maybe for being a dad for this time also. And maybe you can take a moment you appreciate this hospital, Modern Komarock.
Modern Komarock, eh? Yeah.
And also you can tell people that it is not for only celebrities, but all it's for everyone.
Yeah. Actually niliona wasee wakisema, oh, Modern Komarock ni ya maceleb na nini. Now, the question is like tuseme in the private ward, si ati kuna ward moja ama mbili ama tatu. There are several, si ndio?
Yeah.
And just because maybe Felicity was there na kwa sababu wako known, na kwa sababu we decided to shoot our own videos, it doesn't mean that hizo ward zingine haziko na watu. Ziko na wasee hatuwajui. Una get? It's only that because from one ward msee alichukua video, inakaa ni kama ni ya maceleb. No, si ati iko hivyo. Kuna wasee wengi sana.
Yeah, kweli.
How does it feel kupata hiyo reception ya other celebrities ambao those that we didn't even expect them to wish you congratulations, I mean came out and wished you congratulations?
You see, there is something I want to clear here. Actually, most of the celebrities that wished me well, most of them were said tumepatana one on one. We were with DJ Mo the day before I actually even posted there at Modern Komarock. Terence tumekuwa naye kwa gigs. We were with him huko kunaitwaje? Huko Othaya sometime back last year. So most of them pale walikuwa wengi. We have Agi, the dance queen, wako there are several.
Diana Bahati.
Diana Bahati,
Hata mlikuwa naye Komarock.
Tuliona Nameless, nini, there were so many.
yeah. Nameless tumekuwa naye mahali pale Village Market. Akiwa amepotea direction kidogo akiuliza hii event iko wapi, tukiwa kwa lift. So no, so tumepatana maybe not kukaa chini sana kuongea, but maybe tume crash hapa na pale. Yeah.
Okay.
Congratulations, ni Jamal hapa.
Thank you.
Being a manager, toke huko kwa being a dad kwanza kidogo. Being a manager wa Peter Peace, anafanya ngoma poa poa na mnapanga kazi vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kuna rafiki yenu mmoja Trendy pia amekuwa akifanya music. So aliniambia nikuulize, au musicians wengine wanaweza go about aje kufanya collab na Peter Peace?
Unajua lazima kwanza tusukume brand ya Peter Peace. Actually, the first official video is out. Ni ile bado hatujai upload. So it is going to be uploaded sometime next week. Bado tunaipitia kuangalia logistics. Leo ndo nimekuwa nikiongea na a distributor company ya music ndo tujue venye ndo ingie Boomplay, ingie Spotify, ingie hizo vitu zote before now we release the official video. Unajua ukisema ati ni kuingia tu kufanya collaboration kwa sababu msanii mpya amekama, na utakuwa unaua msanii. Hiyo nayo siwezi kudanganya. So for now acha Peter Peace maintain until we feel amejiinua personally. Hatutaki kusema ati aliinuliwa na msanii fulani zi. Nataka kwanza ajichapie music yake, unacheki? Ifike point yenye hata sisi tuna feel he is ripe for collaborations.
Okay, maybe I'll
Nilikuwa naongelea hii story ya Komarock, eh?
Komarock Modern, yeah.
Like the services that ziliprovidiwa, you find that mtu amejifungua amekufa, ama mtoto amepoteza mwingine, like bibi nani, mama amepoteza mtoto.
No, actually before we settled on Komarock Modern, si ati hatukuwa tumeingia hosi zingine.